E bwana, hii katika episodi ya 4 tulipokuwa tumekomea ni mara baada ya kumwona Mwamba Seocho akiwa ameshuhudia tukio zima la bidada kuweza kuokolewa, ikiwa yeye juhudi yake kubwa ilikuwa ni kuweza kusababisha maji yaweze kumwagika. Mwenyekiti maamuzi yake ya kumsafirisha Mwamba kuelekea nchini Marekani hapo hapo yakawa amepindukia angani, akasema sasa huyu jamaa anatakiwa kubaki kwa juhudi kubwa aliyoweza kuifanya. Kwanza kabisa wakapokelewa na bonge la pati katika eneo la kampuni. E bwana, ilikuwa ni furaha, walikula na kunywa siku hiyo. Sasa ikafika mishale ya usiku akiwa anarudi kuelekea nyumbani, ile wanatembea Mwamba pamoja na bidada Mirei. Kinamna fulani hivi kuna jamaa mmoja ni kama mkabaji alikuwa anataka kumkaba bidada. Mwamba akamsaidia haraka sana, alafu akamshika bidada mkono akamweka mfukoni, akamwambia kwamba mkono wako hutakiwi kabisa kupata baridi wala kuguswa na mtu mwingine. Kumbuka kwamba Mwamba Seocho yuko katika dimbwi kubwa la mawazo, anawaza itakuwaje kuwaje, kwa sababu ni kama bidada anaanza kuingia katika mapenzi na mtu mwingine ambaye mwenyewe hatarajii kabisa. Na siku ya leo ilikuwa ndo siku ya birthday ya Mwamba Seocho. Jamaa alinyuka suti ya gharama sana, akatupia na miwani. Sasa bahati mbaya bidada Jong yule mpenda pesa si akaweza kumgundua jamaa, akamvua mpaka miwani, ndio wewe. Basi baada ya kukamilika ile party ya birthday, Mwamba akarudisha mavazi yake ya kawaida yale yale ya ufukara, akayavaa akaendelea kuondoka zake. Bidada anashangaa tu, huyu jamaa mbona simuelewi, mara amevaa mavazi ya kitajiri sana, mara mavazi ya kimaskini. Bidada akaamua kumchana ukweli kabisa, akamwambia unajua wewe ni tajiri sana, kwa nini unaigiza kana kwamba ni maskini? Lakini jamaa akasema naigiza kwamba ni maskini ili mradi tu bidada Milei asije akaondoka upande wangu, kwa sababu akijua kwamba mimi ni tajiri lazima ataniacha. Lakini Hajong akasema ni mwanamke gani asiyekuwa na akili timamu amwache mwanaume tajiri kama wewe? Lakini jamaa akasema hicho ndo kitu ambacho sikipendi. Najua watu wengi sana wanatamani kuwa na mimi kama nikijionyesha tu kwamba ni tajiri, lakini mimi nimekubali kuwa maskini ili mradi tu nimpate mtu ambaye ni sahihi kwangu. Basi Mwamba Seocho alipoweza kukutana na bidada Mirei siku ya leo, basi bidada Mirei akawa anamshukuru kwa juhudi yake kubwa ya kuhakikisha kwamba anaweza kumuokoa katika nyakati zile ngumu. Mwamba Seocho akasema ah, asante bana, mapambano ndio hivyo, ila ni masaji kidogo kamgongo kangu hapo. Bidada akaanza kummasaji. Sasa wakati anammasaji, Mwamba alikuwa akishuhudia pale kidogo Minshin. Sasa tayari bidada Hajong ameshathibitisha kabisa kwamba Mwamba Seocho ni tajiri sana. Sasa siku ya leo kulikuwa kuna party. Seocho alikuwa amekaa na bidada Minlei, akaja Hajong na kukaa katikati yao. Sasa kidogo hali ya hewa ikawa imeharibiwa na simu ambayo ilikuwa imepigwa kutokea makao makuu, na hii simu ilikuwa inasema kwamba ina maana baada ya ushindi mkubwa ambao mmeweza kupata siku ya leo ndo mmeandaa party kimya kimya pasipo hata kuiambia ofisi. Sasa wewe Kimshin kama kiongozi unatakiwa kuwa kiongozi kweli kweli kwa wenzako, sio mnaandaa party tu za kijingajinga hizo pasipo kuiambia ofisi. Lakini kitu kingine mnatakiwa kukumbuka kwamba sisi ndio waamuzi wa kila kitu. Hasa aina hii ya maneno ilikuwa imewaumiza sana. Mwamba Kimshini akasema tunazidi kufanywa kama karatasi za chooni tu, yani watu tusiokuwa na thamani. Tunafanya mambo makubwa lakini hatuoneshei thamani kabisa, ila hili jambo lazima itafika mwisho. Mwamba Kimshin anatamani waandishi wa habari wote waweze kuheshimika mpaka makameramani, lakini asijue kwamba hizi juhudi zake zote za mapambano kuna mtoto wa mkurugenzi hapa hapa katika kundi na amejifanya kama kameramani. Basi kesho yake Kimshini akamtembelea mwenyekiti wa kampuni akasema kwamba tunatakiwa tuandae programu nyingine katika televisheni yetu, lakini huyu mwanamama akasema unatakiwa kujua mipaka yako, sio kila kitu unapendekeza tu. Alafu usisahau kwamba hata zile sifa ambazo unapatiwa na watu sasa hivi ni kutokana na yule mwanamke ambaye ana uwezo wa kuiona kesho, sio kwamba wewe Kimshini uliweza kusababisha ile tukio liweze kusaidika siku ya jana kirahisi namna ile. Basi Mwamba Kimshini akawa anamwambia Julia kwamba mimi nafikiria ni muhimu tu bora nikaelekea huko nchini Marekani ambapo ilikuwa ni pendekezo la kwanza kabisa la ofisi, kwa sababu kama mapendekezo tu kusema kwamba ningependekeza kianzishwe kipindi kipya naonekana kama navuka mipaka, basi bana ni sehemu ambayo nimekosa uhuru, nielekee sehemu ambayo nitakuwa nakontroliwa na ni nchi ya watu. Lakini mwenyekiti akaona kwamba wazo la jamaa kuelekea nje ya nchi litasababisha vipindi katika televisheni yao kuanza kukosa watazamaji, akasema basi sawa, anzisheni hiyo programu mpya tuangalie itafika wapi. Bidada Minlei aliposikia kuna wazo la uanzishwaji wa kipindi kipya akawa anawaza kwamba hata yeye mwenyewe apate sehemu ya kuweza kuchangia mawazo yake. Kwa hiyo akawa anafikiria usiku mzima ni kitu gani ambacho kitakwenda kufanyika katika hiyo programu mpya. Hasa kuna jambo alikuwa anataka kumuuliza Mwamba Kimshini, lakini akawa anawaza nimpigie nyakati zote za usiku hizi, lakini sio mbaya. Sasa ile anataka tu kumpigia Kimshindi akawa ameweza kumwahi akampigia. Na bidada akasema bora umenipigia, nilikuwa nataka niongee na wewe. Lakini kama hutojali nilikuwa nataka tuonane. Kuna vitu ambavyo nataka nikuulize ili angalau tuweze kupata kwenye mchakato wa wazo jipya la kipindi kipya ili tujue tunakwenda kufanyaje. Mwamba Kimshini ukumbuke kwamba anampenda bidada Mirei lakini hajawahi kumwambia. Sasa wakati bidada anaelekea huko ndiye akakutana na yule mwanamke wa baadaye. Huyu mwanamke akasema nilikukataza kuhusiana na huyo Kimshini, bado unaendelea. He jamani, we mama, yani kutoka tu ile siku umeweza kunitabiria, basi kila siku bana unataka unitabirie tu maisha yangu. Wewe bana, ishi maisha yako, jipangie maisha yako mwenyewe, jipambanie mwenyewe. Wewe kama maisha ya ndoa yalikushinda, sio kila mtu atakwenda kumshinda. Mimi hapa nayaweza na naweza nikaishi vizuri tu na mume wangu. Bidada alilopoka sana, yani wanasema kwamba usimtukane Mamba kabla hujavuka mto. Bidada alilopoka yote ya moyoni mwake, lakini huyu mwanamke anajiuliza, yani wewe unasema kwamba maisha ya ndoa yalinishinda wakati mimi ndio wewe. Huyu mwanamke alijikuta analia sana, yeye anajisikitikia yeye mwenyewe kwa sababu bidada anaenda kuingia katika shimo ambalo atajuta kuingia. Sasa huyu mwanamke akiwa yuko pale pale anaendelea kulia bana, kuna kichaa mmoja akaja akaanza kumtishia tishia. Huyu mwanamke akawa anakimbia sana, mbele yake akakutana na gari moja ya thamani sana, kumbe walikuwa ni wafanyakazi wa yule mwenyekiti wa kampuni akihitaji kuonana na huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke wa baadaye akaanza kumshauri mwenyekiti akisema kwamba kama mtoto wako anaweza akampenda mtu yeyote kuanzia sasa hivi, basi hakikisha anamuoa huyo mtu haraka sana. Na hapa ni mpango wa mwanamke wa baadaye kuhakikisha kwamba Seocho anakwenda kumuoa bidada Mirei haraka. Hasa mwamba Seocho sasa hivi alikuwa akimpigia simu bidada Mirei, Mirei akawa anakata tu kwa sababu alikuwa busy na mwamba Kimshin. Na tena walikuwa wanatembea katika maeneo ambayo wapendanao huwa ndo wanaendaga katika maeneo hayo, lakini pia harusi zinafanyikia sana huko. Wakiwa wamekaa peke yao katika maeneo haya, ghafla tu watu wakaanza kuonekana wakiwa na kisu, wengine wanafunga ndoa. Bidada Mirei kila akiwatazama hawa anavuta hisia kana kwamba yeye ndio yuko na mwamba Kimshin anakwenda kufunga ndoa pia. Yeye ametokea kumpenda huyu Kimshin. Lakini bidada Mirei alipoyakumbuka yale maneno ya yule mwanamke alipomwambia kwamba utakuja kuishi maisha ya mateso sana katika ndoa yako na mwamba Kimshin, akajikuta tu tabasamu linaondoka, akawa anamwaga jamaa kwa heri. Na huku upande wa pili Hanjun baada ya kugundua kwamba hawezi kabisa kudeti na mwamba Seocho, basi akaanza kumshauri, sasa ukitaka kumtongoza huyo bidada Mirei ni rahisi sana. Jambo la kwanza hakikisha kwamba unajua vitu ambavyo wanawake wanavipenda. Basi bana, Seocho nyakati zote za usiku akawa na Google katika mitandao, namna gani ya kuwa romantic, namna gani ya kumtongoza mwanamke, lakini kila mbinu anayoitumia anaona kwamba da, mbona hii ni kama itasumbua. Na bidada June akazidi kumshauri mwamba kila wakati, akimpigia simu na kumtumia message, umeweza kufikiria njia ya kumtongoza huyo bidada? Lakini kadri anavyozidi kumshauri ndivyo ambapo anapata wivu, yani bidada anashauri lakini moyoni moyoni anaumia. Basi kesho yake bidada Hajun akamfuata bidada Mirei na akasema kwamba naomba tukae pamoja tuweze kuzungumza, kuna jambo la msingi sana. Sasa bidada alishangaa sana huyu Mirei kwa sababu hana mazoea kabisa na huyu bidada Hajun. Lakini wakati wanaendelea kupigapiga stori zao hapa, ghafla yule mwanamke wa baadaye akajitokeza na akasema, Hajun, nahitaji kuongea na wewe mara moja. Akasema, najua kwamba unafahamu nina uwezo wa kutabiri. Sasa siku ya leo nataka nikutabilie na nikuoneshe mume wako wa baadaye. Bidada akakaa vizuri ili kumsikia mume wake wa baadaye ni nani, lakini mwanamke huyu akasema mume wako wa baadaye ni mwamba Kimshin. Lakini kwa sababu bidada Hajun alikuwa na haraka sana, akawa amesema sawa tu, nimeweza kuelewa madam. Akawa anaingia ndani katika eneo la pati, na huku ndani bana ilikuwa imeandaliwa bonge la pati moja kubwa sana la kuhakikisha kwamba mwamba Seocho anakwenda kumtongoza bidada. Ghafla tu taa zikazima, maputo yakaanza kutiririka. Jamaa akatoa maua na kumwambia bidada kwamba nakupenda, natamani uwe girlfriend wangu kuanzia leo. Bidada Mirei macho yalimtoka, haamini haya anayoyasikia. Lakini wakati huo huo mwamba Kimshini naye alikuwa anaingia ndani hilo eneo la pati. Sasa je, bidada atakwenda kujibu nini? Ikawa hivi, na mwamba Kimshini hata kabla bidada hajajibu kitu chochote kile, akaingilia mazungumzo yao akasema kwamba nawatakia maisha mema, sawa, mpendane sana. Lakini wakati huo mwamba ameondoka tu, bidada Mirei akajikuta ametupa yale maua na kuanza kumkimbilia Kimshini. Akamwambia Kimshini kwamba mimi simpendi Seocho na hata hii event ya siku ya leo hata sikuwa najua chochote kile. Lakini wakaishia kufokeana tu nyakati hizo za usiku. Bidada akawa ameondoka kwa hasira, huku mwamba Seocho anakunywa gambe vibaya mno. Hakutegemea kabisa kwamba kabidada kangeweza kumkataa. Hasa mashikaji walikuwa wanamuona mwamba Seocho anazidi kunywa gambe, wakasema bana, achana na yule dem bana, kwanza aonekana mapepe mapepe kama malaya fulani hivi, achana nako kabisa. Lakini mwamba Seocho akasema bidada sio malaya na iko siku atakuja kunipenda, niaminini mimi. Bidada Mirei akiwa anaelekea nyumbani, ghafla kuna gari lilipaki kando yake. Hii gari bana alikuwa amepaki bidada Hojio, na huyu bidada akasema kwamba unamaanisha kweli kwamba humpendi mwamba Seocho, si ndio? Bidada Mirei hata bila mshipa wa aibu akasema kabisa kwamba kweli kabisa simpendi Seocho, nampenda Kimshini. Basi bidada akamwambia kuwa kama humpendi basi mpigie simu na umweleze kwamba humpendi. Huwezi kuamini, alinyanyua simu yake na akampigia simu Seocho na kumwambia kwamba hampendi kabisa, jamaa aendelee na maisha yake. Hasa huku upande wa pili miamba wawili wameweza kukutana, mwamba Kimshini pamoja na mwamba Seocho, na Seocho akawa anamwambia Kimshini kwamba usije ukazani nafanya masihara kwa bidada Mirei. Bidada Mirei nampenda kweli na namaanisha mapenzi yangu kwake, lakini kwa kuwa ameamua kukuchagua wewe na ameamua kuonyesha kabisa kwamba anakupenda wewe, fresh tu weka wewe naye, lakini mwanangu, mtunze yule bidada, mpende yule bidada kwa sababu anastahili upendo. Mimi hapa ningepata nafasi hiyo, haki ya Mungu ningempenda zaidi. Na mwamba akaamua kuvunja kabisa mshipa wa fitna baina yake na bidada, akawa amempigia simu bidada akasema samani kwa kilichoweza kutokea leo. Jamaa kuombwa tu msamaha, akasema kwamba hii vita lazima iendelee mula, kama ameweza kuniomba bidada msamaha, naamini atakuwa na mapenzi kidogo, kwa hiyo vita itaendelea baina yetu, alafu ndakwenda kukuonesha mimi nilikuwa ni nani kwako. Unatakiwa wakati mwingine kuwa na heshima bana, sio kila mtu unamdharau dharau tu unawaendesha endesha watu usioweza kuwajua. Na mwamba Seocho kuanzia leo anataka kuishi yeye kama kiongozi vile vile ambavyo anatakiwa kuwa, hataki tena maisha ya maigizo. He bwana we, mwamba Kimshini anabaki anashangaa tu, haamini kabisa kugundua.
Kwamba Seo Cho kumbe ni mtoto wa mkurugenzi. Unajua mwamba Kimshin alikuwa haamini kabisa na hataki kuamini kabisa, ila amepanda gari yake anafikiria tu, ina maana huyu dogo ni mtoto wa mkurugenzi, kwa maana ndio mlisi ajaye katika hii kampuni. Haiwezekani kabisa bana. Ile Kimshini anafika tu nyumbani kwake, si akakutana na yule mwanamke kutokea katika maisha ya baadaye, akaanza kumuuliza huyu mwanamke, he, tena bwana, nimekukuta, ni kwa nini ulikuwa unanizuia mimi nisimpende bidada Mirei? Lakini huyu mwanamke hakusema kitu chochote kile, akasema kama unataka kuja kuwa na maisha mazuri na future nzuri kabisa ya maisha yako, basi hakikisha unakaa mbali sana na huyo bidada Mirei. Alafu huyu mwanamke kutokea katika maisha ya baadaye, ambaye ndiye mume wake huyu aliyekuwa anaongea naye hapa sasa hivi, akawa anaondoka zake. Eh bwana, unadhani nini ambacho kitakwenda kujili? Ni kusiti kubakia na mimi katika episode ijayo. Kumbuka tu kama bado hujagusa alama ya kusubscribe ufanye hivyo, lakini kama bado hujagusa alama ya kulike, kunapofika like 200 tu, basi episode ya mbele inatoka.